Hello Tanzania. Ule kujilamba kaa hapo hapo.
Nimeona aina ya ukataji wako ni kama hukati nini vipande vipande vipande, inakuwaje? Nasema nimeona ni ukataji wako ni wa tofauti.
Nyama yangu ili naikata hivi kwa sababu hii nyama inategemea kwamba wakati inaiva inatakiwa ijivute. Umeshanielewa? Kujivuta kule ikiwa na viungo, inapojivuta inasababisha inazidi kusinyaa pale inapokuwa laini, ndio inakuwa laini sasa. Ukitia kijipisi kidogo kama kidogo hichi, sasa inakuta inajisinyaa mpaka inakuwa ngumu sasa. Kwa hiyo lazima ukate mapisi makubwa ili kusudi ukija kuichoma, unapokuja kuikata, ni kama nilivyosema mimi natoa mbili. Hatua ya kwanza nitaikatakata nyama yangu vipisi ndogo ndogo. Alafu mbili naiunga kwa viungo vile ambavyo vya hatua ya pili. Nitakuja kuviona hapo.
Sawa.
Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Nimekata kwa mtindo huu.
Ndio.
Wala sitaweza kukatakata ndogo ndogo. Kwa hiyo naanza na chumvi.
Unaanza na kuweka chumvi kwanza.
Yes. Naanza kuweka chumvi kidogo tu. Kidogo.
Unaichanganya kwenye nyama.
Naichanganya vizuri tu. Nakuja kwenye ajinamoto. Ajinamoto nanyunyizia kidogo naye. Nachanganya vizuri. Hii tangawizi
Tangawizi ambayo ulishaisaga.
saga, naitia kidogo tu na kitunguu saumu
Saumu peke yake.
peke yake kidogo tu.
Na kwa mara ya kwanza ulipika wapi? Yaani siku ya kwanza unaanza masuala ya upishi ilikuwa uko wapi?
Swali zuri. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nimeajiriwa. Sasa nimejiajiri mwenyewe kwa uchomaji wa nyama kama hivyo. Nilikuwa nimeajiriwa sehemu mbalimbali za kwenye mahoteli. Kwa hiyo uchomaji wangu wa nyama nilipofika hiyo kwenye hiyo sehemu ambayo nimeajiriwa, wachomaji wa nyama walikuwepo. Lakini sasa ile nyama,
Babu, umeajiriwa kwani ulisomea masuala ya upishi?
bahati nzuri au mbaya, sikusomea masuala ya upishi. Ila ni akili zangu. Unajua mtu ukiwa na kipaji kinakuja tu bwana, niweke hivi niweke hivi. Sikusomea masuala ya upishi. Ila nilishawahi kuwafanyia watu training kuhusu upishi na sikusoma.
Kwa basi hiki ni kipaji.
Nahisi ni kipaji. Nahisi ni kipaji kama kwenye masherehe huko, maharusi nini.
Ndio.
Kwa hiyo wananiita nikawachomee nyama. Ni kama ni kipaji tu. Na Mwenyezi Mungu anasaidia tu.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ulichoma ulikuwa uko maeneo umeajiriwa, umejiajiri?
Haya ni mafuta. Kwa mara ya kwanza kwa nimeajiriwa.
Kwa hiyo hatua ya mwisho hapa inakuwa hatua
Hatua ya mwisho kabisa naweka mafuta.
unaweka mafuta.
Naweka mafuta mwishoni kwa sababu ukiweka mafuta mwanzo kwa nyama, unapoweka hiyo viungo vinakuwa vinako juu vinalea. Umeshanielewa? Kwa hiyo naweka viungo, afu kisha naweka mafuta, haya mafuta yanazidi yanaenda kuziba viungo vyote vinakaa ili visitoke kwa wingi.
Ndio.
Uchomaji ni hatua ila na
Na hii kwa lugha ya kigeni ndio tunasema marination.
marination.
Na mimi na jinsi ninavyoendelea kukaa kwenye mapishi naendelea kujifunza vitu vingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi una sehemu yako ambayo umefungua.
Kikweli nilifungua sehemu lakini nikaa niko busy sana mimi. Asilimia kubwa watu hawaji kwenye sehemu yangu, wananiita nikawafanyie kwao. Sasa nimefungua sehemu, mtu hataki kuja pale. Ananiambia njoo unitengenezee mimi nyumbani.
Yaani, kwa hiyo huwa unaitwa kwenye majumba ya watu.
Naitwa sana. Ndio maana hata ukiangalia kwenye Instagram yangu utaona jinsi ninavyokuwa niko nikipost.
Kwamba leo niko wapi, leo niko wapi. Saa nyingine najikuta naenda hata kwenye nyumba 5 kwa siku hii. Lakini waga nina timu vijana wangu vijana.
Sasa lakini sasa kwa sisi wengine ambao labda hatuwezi kukuita majumbani kwetu, watamani kwamba Abu Mbuzi ungekuwa na sehemu, hauna plani ya labda kufungua sehemu ili watu tuweze kuja kula nyama ya mbuzi, ya ng'ombe au chochote kile cha kuchoma?
Plani hiyo ninayo, lakini naweza nikasema kwamba hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa mimi niko kwenye hatua ya pili, kurudi moja inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo ulipokuwa umeajiriwa na sasa hivi unapoenda katika nyumba za watu na baadhi ya shughuli kuchoma nyama, hii ya sasa hivi unaingiza kipato kuliko mara ya kwanza?
Kuliko mara ya kwanza. Kwanza ni rahisi. Au pili inanipa kipato kikubwa. Sababu ninapokuchomea wewe nyama, tayari utakuwa umeshainunua nyama yangu yote, mimi ndo nalipa hela gharama ya kukupikia tu.
Na gharama huwa inafika shilingi ngapi?
Naweza nikasema hapa kwa mfano, hatua kama hii hapa. Mimi nikikufanyia hii setup yote, tukiwa nyama hata kilo 6 na kuchoma kwa shilingi 50,000.
Mpaka inakuiva kabisa.
Na kukabidhi nyama imeshaiva na nakusevia kabisa.
Abu, inaonyesha wewe ni hatari. Ngoja tupike hapa mtazamaji, kama namna unavyoona, nione ogopa mpaka watu wanamkodisha kwa siku, mnaweza ukamaliza nyumba 5 kwenda tu kuwachomea nyama.
Kwenda tu kuwachomea nyama nyumba 5.
Sasa nafikiria 50,000 50 50 50. Abu wewe acha masiara, ni hela nyingi sana unajua.
Ni hela nyingi, lakini pia wanasema kwamba riziki, kila mtu anapata riziki na yaani riziki yako wewe unaipata kwa kupitia mimi. Mimi Abu Mbuzi ni chairman wa hii kampuni. Kwa hiyo kuna watu wangu nyuma. Kwa hiyo nikiwa ni katika nyumba hizo 5 au nyumba hizo 2 au 3, napo base kwenye nyumba moja, nampeleka kijana wangu kwenye nyumba nyingine, lakini kwa kutumia marination yangu niliyomtengenezea.
Hongera, kwa hiyo umetoa pia ajira kwa vijana wenzako.
Kwa watu wengine, nimetoa ajira. Tunaanza kuichoma nyama yetu.
Kama tunavyosema kula kujilamba. Usikose kutazama kipindi cha Pishi Letu kila siku ya Jumatano kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 11 na dakika 30, na marudio kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 7 kamili mchana mpaka saa 7 na dakika 30 mchana. Tunasema kula kujilamba. Utakuwa na mimi Salma Juma. Sasa kama unavyoona hapa, hatua yetu ya kwanza ya uchomaji nyama imeshakamilika. Abu Mbuzi mwenye kuchoma mbuzi hapa mjini Dar es Salaam anasema tunaingia hatua ya pili. Sasa Abu atueleze katika hatua ya pili ni kitu gani hasa. Mimi nikitazama hapa nyama imeshaiva, iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Abu ananiambia bana, wewe tulia kwanza, mambo bado. Abu, hatua inayofuata ni ipi?
Hatua inayofuata ni ya pili ambayo sasa baada ya kuichoma nyama yetu hatua ya kwanza, tunaamini kwamba hatua ya kwanza tumeweka viungo ambavyo tumesha kwanza kuviona. Sasa hatua ya pili tunaweka viungo, maana yake kwamba
Tena tunaweka viungo.
vile viungo vya hatua ya kwanza unapochoma nyama pale viungo, kuna baadhi ya viungo ambavyo vimeshatiririka chini. Unaona? Kwa hiyo nyama itabaki kama nyama, sababu nyama yetu ilikuwa na maji maji, ilikuwa laini. Sasa nyama yetu ni kavu. Sasa ile ukavu kwa inaashiria kwamba yale maji maji yameshuka chini kwenye moto. Kwa hiyo sasa tunataka kufanya marination hatua ya pili tupate ile ladha ambayo ilikuwa tunakihitaji, na tunataka tuifanye iwe laini. Kwa hiyo tutaikatakata, tutaitia viungo tena.
Tayari Abu ameshamaliza kuchoma nyama yetu ya ng'ombe ambayo ameiandaa vizuri, na pia akasema bana, raha ya nyama ya ng'ombe upate na kidogo na cha kutafunia. Akatuandalia na ugali pamoja na salad kidogo hapa, kachumbari. Sasa nataka nionje Abu Mbuzi nione, naanza mate anaanza kunijaa jinsi gani ina ladha gani nyama. Ugali inajulikana siku zote, lakini pamoja na salad ambayo umetuandalia siku ya leo. Hii ni majani ya giligilani eh?
Ndio. Kama ilivyo niliweka mara kwanza kama kiungo kilichosagwa, lakini sasa hivi nimedumkiza kama jani ili kusudi tupate ile harufu.
Naona hapa na ugali pia umefanyia. Basi sawa, ngoja nionje nikupe sifa zako zile kama yaliyomo yamo. Kula kujilamba. Jamani, ugali yani nyama ni tamu. Kule bu umeniambia yani imekuwa laini sana. Testi na wewe uone. Kwa nini ile mwenyewe imekuwa laini sana.
Yeah.
Unaona? Mimi nikushukuru sana.
Haya, asante, nadhani tushamaliza.
Nikushukuru sana Abu, asante sana Abu Mbuzi. Sasa una kipi cha kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi?
Yeah.
Kupitia Jehova Jireh TV ndani ya Pishi Letu.
Okay, sana nashukuru. Nashukuru wapenzi wote watazamaji, wapenzi wote wa kipindi hichi. Halikadhalika mdhamini wa kipindi hichi pia nashukuru sana kwa kuinua vipaji kama hivi. Mimi naamini mambo mazuri yatakuja. Kwa wanaonifuatilia mimi Abu Mbuzi almaarufu, napatikana kwenye Instagram Said Abubakar,
Instagram mtu anaandikaje?
Said Abubakar.
Mtu akiwa labda anataka ukamchomee mbuzi nyumbani kwake, ng'ombe, anakupata kupitia nambari gani?
Namba yangu ya simu ya kunipata mimi ni 0654 12 90 33. Yaani ukinipigia tu muda wote, hiyo namba ambayo ni ya kibiashara hiyo. Najua kabisa ni mteja anapiga.
Basi sawa, mimi Abu nikushukuru na tumaini siku nyingine nilikuwa naona behind the scene unanionyesha jinsi ya kuchoma samaki. Kumbe pia samaki inawezekana kuchomwa.
Samaki inawezekana.
Basi sisi tutakuwa wageni wako mara kwa mara.
Asante sana. Nashukuru sana.
Mimi nikushukuru sana mtazamaji ambao umetupa muda wako kuweza kutazama kipindi chetu kwa siku ya leo, lakini pia nimshukuru sana mfadhili wetu ambao ametuwezesha kufika hapa, ni kanisa la Fresh Spring Fellowship lililopo chini ya mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Pishi letu haliendi hivi hivi, mimi na Abu sisi wawili hatuwezi, bali kuna crew ya watu ambao wapo nyuma. Asante sana Derek Mzava, shukrani sana, ambao pia ni cameraman, asante sana. Lakini akishirikiana na Elisha Junior, huyu anahakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa. Lakini pia nimshukuru producer kipindi hiki Geoffrey Moses Kalunduka, asante sana, bila kumsahau ndugu yangu Aaron Felix Kaponda, asante sana, amehakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa na crew nzima kabisa ya Pishi Letu. Mimi naweza kusema mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine kizuri kabisa ndani ya Pishi Letu. Kiniita Salma binti Juma, hujakosea. Leo ni mwendo wa nyama choma. Abu, yani nyama nimekumbuka kwetu Arusha kwa Morombo kule ndo waga vitu kama hivi vipo leo. Yani leo umenikumbusha kwa Morombo.
Ndio.
Endelea kutazama Jehova Jireh TV.
Inakuwa nzuri sana.
Mimi naendelea kujiachia hapa na nyama safi kutoka kwa Abu Mbuzi. Bye bye.
Natosha.